Ndio maana niwaambie, ukiwa na hela kula hela, kula hela. Ila wewe Mfunguru sina mashaka na wewe. Na huyu jamaa wewe ananipeleka kwenye kitimoto, ananipeleka kwenye nyama choma, ananipeleka kwenye kuku zinachomwa kwa hapa, zinachomwa. Na mimi najisikia kweli ni mchungaji. Haya, umebaki wewe. Hapo wewe siku hizi umekuwa baili eti. Ukawaje umeshare 2025. Leo ni mwezi wa 3. Ngoja nikushai kwa mke wako. Bwana asifiwe. Hiyo nyumba naijua. Naijua. Wewe kama unataka muelewe kama naijua, aseme tu kama mchungaji nimelazwa. Nimelazwa hospitali hapa Nyasaka. Hata kama unachekiwa malaria tu, unakata simu nimeshafika. Hodi. Haleluya. Lakini wewe sadaka ujenzi ngo, sadaka nini ngo, mchungaji una habari naye. Hapo ukiugua ndio unanitafuta. Utasumbuka sana wewe, nakwambia. Takuja tu niwahi mapema nikutulisha sala ya toba ili uende mbinguni. Hivi nyinyi hamjiulizi? Yo, Yesu anaambiwa na Mariamu, rafiki yako umpendaye hawezi. Rafiki, mbona kusema hivi? Yule ndugu Lazaro anaumwa, Yesu anaumwa Lazaro. Lakini imeanza hivi, rafiki yako umpendaye hawezi. Rafiki yako, tafuta kuwa rafiki yake Yesu. Tafuta kuwa rafiki yake Yesu Kristo. Na kuwa rafiki wa Yesu, usiniambie kwamba nimeamua. Kuwa rafiki ya Yesu ni kuwa karibu na mchungaji.
Amen.
Si ni ukweli? Na leo mnanipa hela. Aliye na 10 hata ole wako waache kunipa. Wame tayari umeona kuanzia nimeanza ndio. Si ndio mzee Kofi? Hey. Twende. Nataka kumalizia. Kanayo kwanza naita rasmi. Unawashwa. Weka hapa. Weka hapa. Subirini kwanza. Anasema na huyu namjua. Namjua vizuri. Namjua vizuri. Na niwaambie hivi, huyu bwana anaenda kuinuliwa. Sasa nyinyi msikasirike. Najua wengine mna wivu sana. Mna wivu. Mna wivu.